Kuna lile tingatinga inafahamika kama sani ya kijani kibichi. Siku ya leo ilikuwa katika eneo na karibu na uwanja wa Nyayo. Kama unavyoona mwanahabari wetu Victor Kiprop yuko katika eneo hilo. Mkahawa wa Prime Place umeweza kubomolewa siku ya leo. Victor Kiprop, kama umepata fursa kuzungumza na wamiliki, wanasema vipi kwamba kumekuwa na madai kwamba majengo hayo yamejengwa katika ardhi inayomilikiwa na shirika la reli nchini? Je, kwa upande wao wanasema vipi? Walipewa notisi ama ni ukweli wameweza kunyakua ardhi ambayo inamilikiwa na shirika la reli nchini?
Asante sana mwenzangu Jane Ngoiri na Yoshua Makori. Tuko katika barabara ya Aerodrome katika eneo hili la Madaraka kando na uwanja wa kitaifa wa Nyayo, ambapo shughuli ya ubomozi wa vyumba na vibanda hivi ambavyo vinaaminika kwamba vimejengwa katika hifadhi ama ardhi ya shirika la reli humu nchini linaendelea. Shughuli hii ilianza mwendo wa saa 12 asubuhi na bado inaendelea hadi kwa sasa, na vile umesema ni kwamba baadhi ya wafanyi biashara ambao tumezungumza nao wamesema kwamba hawakupewa notisi ya kuhama katika eneo hili, licha ya kwamba kuna tetesi kwamba mmiliki wa eneo wa vyumba hivi aliweza kupewa ilani ya kuhama mwisho wa mwaka jana, lakini kwao hawakupata notisi yoyote na shughuli za kibiashara zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Na ilivyo sasa, Jane Ngoiri, ni kwamba wafanyabiashara ambao waliweza kufika mapema mwendo wa saa 12 ama saa 1 asubuhi waliweza kuokoa mali yao. Tulizungumza na mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa akiuza vinywaji, alitufahamisha kwamba aliweza kuokoa mali yake na bidhaa yake ya takriban shilingi milioni 4, lakini kwa wenzake ambao hawana bahati, kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba wanazidi kukadiria hasara hii kubwa ambayo inakisiwa kufikia takriban mamilioni zaidi ya 10 kwa wafanyi biashara hawa. Lakini taarifa ambayo tunayo rasmi kutoka kwa wafanyi biashara hawa ambao tumezungumza nao ni kwamba hadi jana jioni amna notisi yoyote ama ilani yoyote waliopewa na mmiliki wa vyumba hivi kuambiwa waweze kuhama, na taarifa ambayo wanayo ni kwamba waliamka tu asubuhi wakafahamishwa kwamba shughuli ya ubomozi katika ardhi hii ambayo inamilikiwa na shirika la reli la Kenya KRC inaendelea. Na taarifa zingine tulizopokea pia ni kwamba biashara hii ama vyumba hivi na vibanda hivi vinamilikiwa na mfanyi biashara ama mwanasiasa mashuhuri wa hapa Nairobi, lakini hizo ni taarifa ambazo tutaweza kuthibitisha katika masaa yajayo. Lakini kwa sasa, Jane Ngoiri na Yoshua Makori, ni kwamba shughuli hii bado inaendelea, haijasimama, lakini ni kama wafanyi biashara wamepewa nafasi ya kuweza kuokoa bidhaa yao, licha ya kwamba mengi yao tayari yameweza kuharibiwa katika shughuli hii. Na utakumbuka kwamba hii shughuli ya ubomozi ilianza mwaka jana, ambapo serikali ilianza kuweza kufanya ubomozi ya vyumba na biashara ambazo inaaminiwa kwamba vimejengwa kwa njia isiyo halali, aidha katika ardhi iliyonyakuliwa ama ardhi ambayo ni hifadhi ya kuchunga mito na barabara katika eneo hili la Nairobi.